Mume wangu samahani.
Bila samahani.
Kuna kitu nilikuwa naomba tuongee.
Haya, ongea mama.
Mume wangu, unajua utaratibu tunaishi humu ndani mimi sipendezwi nao kabisa. Kwa sababu mimi na Juma tunalingana kabisa. Ukizingatia mimi na Juma tumesoma shule moja, kasoro madarasa mawili tu ndio nilompita. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano labda uweze kumpangia Juma sehemu nyingine, kwa sababu mi kama mwanamke nakosa haki zangu za msingi humu ndani.
Mke wangu, nimekuelewa. Na Juma mimi mwanangu nitaanza janzi kumwambia.
Mume wangu, sio kwamba nimekwambia umfukuze, ila tu ni namna ya kumtoa humu ndani. Unaweza ukampangia hata chumba sehemu nyingine, kwa sababu kama unavyoona nyumba yenyewe ni chumba na sebule. Nakuwa nashindwa hata kuweka mambo yangu sawa, nakuwa sina uhuru na wewe mume wangu, si enjoy na wewe. Kuna vitu ambavyo inabidi nifanye mimi kama mwanamke kumfanyia mume wangu, lakini nashindwa kwa sababu ya mtoto.
Mke wangu, nimekusikiliza, nimekuelewa. Ili jambo mimi nitalifanyia kazi. Ondoa hofu, mimi nitalifanyia kazi. We mke wangu, nakupenda.
Sawa mume wangu, lakini usije ukajisikia vibaya. Ni mawazo yangu tu ndo niliwaza nikasema na wewe nikushirikishe.
Usijali, nashukuru kunishirikisha. Kuwa na amani mke wangu, kuwa na uhuru. Nakupenda sana.
Sawa mume wangu, basi uwe na siku njema.
Na wewe pia hapa nyumbani.
Aya.
Hey. Mapenzi ugonjwa unaogua usone wajinga. Na tena mapenzi yanakuwa kama ukipenda.
Nimeyasikia yote ulikuwa unaongea na baba. Yaani wewe hujachoka tu ulichonifanyia huko shuleni mpaka sasa hivi umefika kwetu, umeolewa kwetu, umeolewa na babangu, bado unaleta visa. Unataka niwaachie nyumba ili mimi nikapange. Hivi wewe unakuwaga na akili ipi? Wewe umeona ukinitenganisha na nyumbani ndio nitaacha kuja. Sasa sikiza, hapa ni nyumbani kwetu. Mimi kuhama ni ngumu. Yaani hata umwambie baba aje, mimi siwezi kuhama kwa sababu mimi nakupenda wewe. Yaani mimi katika wanawake ambao nishakuwa nao, wewe ndio mwanamke ambaye siwezi kukuacha kwenye maisha yangu.
Wewe koma wewe. Unajua unaongea hapa ni mama yako. Sijui umeelewa? Alafu kitu kingine inabidi tu ukubali kwamba mimi nishakuwa mama yako.
Huwezi ukawa mama yangu bana, mimi nakujua wewe ni happy. Yaani wewe mama ni baba akiwa, lakini pia huwezi, mimi nitapambana. Mimi najua ule mzee siku si nyingi atavuta kamba. Mimi siwezi kukubali eti leo kesho eti mimi nikuite mama. Sikia nikwambie kitu. Dharau ulizozileta ni bora ungeenda ukaolewa hata mbali. Yaani wewe kabisa unajua wewe ni babangu. Alivyoleta posa kwenu si ungekataa? Kwa maana mimi kukwambia unisubiri, umeona uolewe na mzee, dharau hizo. Sasa sikiza, hapa ni nyumbani kwetu. Hata ufanyeje mimi siwezi kuhama. Na kama sababu yako ni kunihamisha ili ukae mbali na mimi, jua kabisa sihami. Na hata baba amesema nanitafutia sio gereji, siendi kazini. Yaani nitasingizia ugonjwa mimi mpaka yaani kila siku nikiamka nina jipu. Jipu la sehemu za siri ambazo baba hawezi kunifunua. Ninavyokuambia je, wewe hivi kweli ina miki? Mbona hujielewi wewe? Hivi babangu umempendea nini yule mzee? Kama mimi niko hivi babangu atakuwaje? Hem, sikiza hivi. Kama ni utoto uliofanya umeshakosea, kubali kwamba umekosea. Na naomba useme, fanya unavyojua hiyo ndoa iharibike. Yaani sasa sijajua wanawake mnakuwa kama mnafikiriaga nini.
Nikwambie kitu. Hayo ya zamani sijui ya shuleni, sijui ulivyokuwa unanitongoza tongoza, hayo yashapitwa na wakati. Yaani mimi natakiwa unikubali sasa hivi kwamba mimi ni mama yako.
We, siwezi kuwa mama. Wewe huwezi kuwa mama yangu. Narudia tena, huwezi kuwa mama yangu. Mimi nakupenda hivi. Huwezi ukawa mama yangu.
Lakini wewe una shida gani?
Kwani unielewi? Wewe uko unalazimisha, mimi nakupenda.
Hebu sikiliza, naomba unisikilize tena kiumakini.
Mimi nikuite mama.
Usinivunjie heshima. Sijui unaelewa? Mimi nimeshakuwa ni mama yako.
Hepi.
Inabidi uelewe kwamba mimi ni mama yako.
Hepi, mimi nakupenda.
Tayari mimi nishaolewa na baba yako. Inabidi uelewe. Wewe ni mtu gani ambaye usioelewa? Eh?
Unakumbuka ahadi ulizokuwa unanipa shuleni? Sasa nakwambiaje? Mimi natoka. Lakini jua kabisa swala la kuhama humu ndani halitakaa liwezekana. Mimi nakupenda.
Huyu akoje lakini? Eh? Hivi ni mtu gani ambaye asioelewa? Eh? Mimi masuala ya shuleni yalikuwa zamani lakini sio sasa hivi. Mimi tayari nishakuwa ni mke wa baba yake, inabidi aniheshimu mimi kama mama yake. Eh? Mpaka baba yake ajue kwamba alikuwa ananitongoza tongoza na ananisumbua. Eh? Yaani inabidi aondoke. Ataniharibia ndoa huyu. Na mimi tayari nishaolewa. Eh?
Ulinidanganya kile kidogo changu.
Babu mpenzi wangu, shida ni Juma pale nyumbani, ndo analeta changamoto pale nyumbani.
Niambie. Lakini unajua mimi kuna kitu nashindwa kukielewa kabisa. Eh? Ni kwa nini mnaendelea kumng'ang'ania yule kijana ameshakuwa mtu mzima? Yule si unatoka mumtafutie sehemu aende akapange. Hivi ni mpaka lini mtakaa naye pale?
Nalielewa hilo na hilo nalifanyia kazi. Natoka muda naliwazia hilo. Kwa hiyo sijali, nitaongea na mume wangu, kila kitu kitakaa sawa.
Epi, epi, epi. Kila siku utakuwa unafikiria mpaka lini Epi? Eh? Na wakati unajua kabisa mimi nakupenda Epi. Hebu jitizame kwanza Epi. Wewe ni msichana mrembo sana. Eh? Hivi wewe ni wakuwa na ule mzee yule ashakuwa mtu mzima ule. Unataka kuwa mjane Epi?
Hapana, lakini mazingira tu ndio yanayoleta changamoto. Lakini mbona ukinihitaji kwa wakati nakuja, mpenzi wangu. Hakuna siku hata ambayo nimekuangusha.
Epi, hicho kitu nakifahamu na ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda kutoka kwako.
Sio unajua ninavyokupenda.
Ah, nakupenda pia Epi.
Eh, kwa hiyo usiwaze kuhusu hilo.
Eh, nashukuru sana. Ya mama. Ah, poa basi.
Haya.
Eh, mimi ngoja niingie zangu mitikasi sasa unajua.
Sawa.
Ah, poa, bye.
Haya.
Ah. Bye.
Haya. Ninavyompenda huyu kaka jamani, Mungu wangu.
Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda.
Ila Abu, kwa kipindi hiki kifupi unatumia sana hela. Umeniomba sana hela nyingi kwa muda mfupi. Sijui tatizo ni nini? Sasa hivi sina hela.
Mary, mimi labda nikuulize swali. Hivi wewe unaninyanyasa au inakuwaje?
Hapana mpenzi wangu, mimi sikunyanyasi. Nakwambia tu kwa sababu ya nini, muda mfupi sana afu umeniomba hela nyingi sana.
Ah, useme hivyo bwana. Mimi naona kama unaninyanyasa bwana Mary. Eh? Kwa hela gani ambazo unanigaia? Alafu labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Wanawake ni wengi sana. Wanawake ni wengi ambao mtu anaweza kafili body kama hivi na nikapewa hela na maisha kaenda fresh, tunakaa safi yani.
Sijaongea kwa ubaya mpenzi wangu. Nakwambia tu kwa sababu hela imekuwa ngumu. Ila nitakupa sasa hivi kidogo alafu baadaye nitakupa tena. Nielewe mpenzi. Nielewe.
Haya sasa ndo maisha. Mm? So unakuwa unaongea, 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 unaongea. Mary, shida nini? Eh? Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuongea afu mwishoni unipe? Ah, hapo nimefurahi, nashukuru sana. Eh, nashukuru. Ah, haya poa. Ah, nitasomana. Nipigie simu moja tu. Sawa. Sawa Toru mnyama. Mary. Ah, wow. Toru mnyama. Eh? Babu Uramba anajipigia tu anapotaka. Eh.
Oh, mume wangu.
Niambie mke wangu.
Poa.
Unatoka wapi? Afa nguo gani umeivaa hii eh?
Mume wangu, kuna sehemu nimetoa kidogo kwa watu wenye heshima. Kwa hiyo ndo ikabidi nivae hii, nisingeweza kuvaa madela.
Mimi sijakununulia nguo kama hii. Mimi kununulia nguo nzuri za kuvaa mke wangu.
Sawa, lakini mume wangu sio kila nguo ninunulie wewe. Sio jua mimi bado msichana.
Najua bado msichana, lakini sio vizuri kuvaa nguo kama hizi fupi. Eh?
Mume wangu, utani zako una wivu sana na wewe. Lakini si nimependeza. Unajua umeoa msichana, alafu nataka kweli mimi unanivalisha madela kila siku. Ah, niko ndani.
Haya mke wangu.
Haya.
Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo, akili zake hazipo sawa. Hey, it's me. Ha, ni mimi huyo. Au some smart boy. Ah, save data mjumba. Ha, ni mitoto ya CSB Company. Ha, ni mitoto ya Trojans Dancer.
Unaweza kuniambia umetoka wapi?
Haya. Juma King'ang'anizi, huu mguu nimetoka kwa dalali kutafutia nyumba. Maana ona babako simuelewi.
Yaani Happy uko serious kabisa unataka niondoke pale nyumbani?
Eh.
Hivi kwa nini huyu mwanamke umenichoka namna hiyo? Yaani kama hunipendi, kwani unanifanyia visa lakini? Yaani unajua kabisa mimi nikiondoka pale nyumbani labda ndio nitakaa mbali na wewe. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi hata nikihama pale nyumbani sitaacha kuja kukufuatilia kwa sababu unajua kabisa wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda.
Sasa naomba unisikilize kiumakini. Yaani mimi ndo nimeshakuwa mke wa babako na mimi ndo nishakuwa mamako.
Alafu nishakwambia usilete dharau. Unapokuwa na mimi au mambo ya kusema ni mke wa babangu, hiyo dharau. Nishakwambia ni mara ya pili narudia. Acha dharau.
Hivyo huna hata ushipa aibu?
Kwani unanifanyia hivyo? Nimekukosea nini labda ambacho labda nilipe kwa hivyo? Anyway, niahidi basi kwamba hata nikiondoka pale nyumbani utakuwa unakuja kwenye geto langu siku moja moja basi. Nakupenda Epi.
Hebu niache. Sasa sikiza nikwambie, utahama tu, labda sio mimi hivi.
Epi, wewe ni mwanamke gani usio na huruma? Hebu niangalie, mimi nakupenda. Haijalishi kwamba umeolewa na babangu. I love you. Kumbuka yale maneno ambayo tulikuwa tunaongea tukiwa shuleni. Nilikwambia unisubiri.
Hebu niache kwanza.
Epi.
Niachie basi.
Sio hivyo, nakupenda.
Sikiza nikwambie, pale utahama.
Bora niseme ya moyoni kuliko nikikaa kimya we yatanikabako. Oh, I wish nikuone unione na mimi niridhike na mimi nifarijike. Mimi nikipenda wanapenda kweli, wanapenda, wanapenda kweli. Muni nikipenda.
Sasa nisubiri hapa hapa nikaongee na mwenzio. Njoo mke tuongee, njoo. Changamka, changamka. Naomba nisikilize. Yule mtoto wa kakaangu nimeleta hapa aje akae mpaka atavipata kazi ndo ataondoka.
Sawa, lakini unanikosea. Unaniletaje mgeni bila taarifa? Na wakati hapa ni nyumbani kwangu.
Nalijua mke wangu nimekosea, lakini naomba unisamehe. Basi unajua chumba na sebule, sisi kukaa naye yule yule mkubwa.
Hata kama ulitakiwa unishirikishe mimi mkeo.
Najua mke wangu mdogo, si una hasira, basi tulia, tuliza pause. Eh? Nakupenda baby wangu. Eh? Umeelewa? Lakini usimuulize maswali yote, mwache tu atulie. Mpaka akipata kazi tu anaondoka.
Sawa, mimi nakuelewa.
Ah, sangwe. Utabaki hapa. Umesikia? Kuwa huru.
Mbona umetoa muda mrefu?
Ah, si tunaongea tunajenga. Ah, ndio kwa mzima.
Bora niseme ya moyoni kuliko nikikaa kimya we yatanikabako. Oh, I wish.
Haya shoga yangu, muda ule ulivyokuja pale nilikuona umechoka, nikaamua nikuache upumzike kidogo. Haya, vizuri. Kwanza shoga yangu, wewe mtoto wa kakake gani? Maana ndugu zake wote mimi nawajua. He! Mtoto wa kaka yake?